Wa yale ambayo tuzungumza. Mada yetu tunazungumza leo ni mahusiano na maisha. Mpenzi mtazamaji, na kusiwe mwanzo na mimi hadi tufike tamati wote, na lengo kubwa ni kupeana taarifa na baadaye tuchukue hatua katika yale ambayo tunaenda kuyazungumza kupitia simu hii. Kumbuka uwe katika kipindi hiki ama sema kipindi hiki kwa kupiga simu nambari unayoona kwenye runinga hivi sasa, lakini kumbuka kwamba hakikisha kwanza sauti ya runinga hapo nyumbani iwe chini ili tuweze kuzungumza pamoja mimi na wewe vizuri sana. Hakikisha unazungumza kwenye simu yako moja kwa moja na mimi tuweze kupatana vizuri na kuweza kuchangia. Mada yetu tunasema ni mahusiano na maisha. Mgeni wangu si mwingine ni Dr. Mwalimu Mchungaji Peter Mitimingi. Karibu sana kwenye mada yetu.
Asante sana, nashukuru sana,
Karibu kwenye kipindi. Tumekuta kwanza nikushukuru kwa kipindi kilichopita, nilipata mrejesho mzuri sana. Watu walifurahi wakasema tungependa sana tumuone mwalimu akija kuzungumza na sisi aponye ndoa zetu, na tungefurahi sana kama tungemuona usiku. Lakini leo tumekuja asubuhi kwa sababu ilibidi iwe asubuhi. Lakini kimsingi jambo tuangalie namna gani tunaweza tukafikia watazamaji ili waweze kuponya ndoa zetu, utuponye ndoa zetu. Tujifunze, maana nimegundua kwamba kadri tunavyokwenda ndivyo hivyo. Kimsingi juzi nilikuwa nakwambia mimi nafanikiwa, nilivyorudi nyumbani ikaonekana mimi sifanikiwi, nikaambiwa mbona wewe mbona zimekuwa nyingi sana, lakini mimi naona niko sahihi, lakini kumbe upande wa pili yeye anaona kuna shida fulani hivi. Nadhani utatuambia haya kwa nini nakuona mimi najiona niko sahihi, lakini mwingine anaona hapana sio sahihi, na anataka mimi niwe sahihi kiasi gani? Mimi ni binadamu. Inawezekana kutokuwa sahihi mimi, inawezekana yeye ni sababu mimi kutokuwa sahihi, sijui utatusaidia baadaye, lakini tujikite kwenye mada tunazungumzia mahusiano na maisha. Karibu.
asante sana. Mahusiano ni ile hali ya ukaribu, ya muunganiko kati ya mtu na mtu au mtu na watu, tunaita mahusiano, ni ukaribu.
Ndio. Na watu.
Sasa tunapozungumzia mahusiano, mahusiano ni nguzo ambayo ndiyo juu yake imebeba mambo mengine yote. Kwa hiyo ukibomoa hii nguzo ya mahusiano, chochote kilichoko juu kitadondoka. Mahusiano yakikaa vizuri katika familia, Bwana Kilala, hata ukija kazini utaweza kufanya kazi zako vizuri, utaongea na watu vizuri, utahusiana na watu pia wa huku vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo mahusiano ya haya ya kazini yanategemea pia aina ya mahusiano ya huko ulikotoka nyumbani.
Ukotoka. Ndio.
Lakini kama kule nyumbani kukiwa kubaya, mahusiano yakawa hayajaenda vizuri kati yako na mume wako au kati yako na mke wako, hiyo inamaanisha kwamba inaweza ikaathiri mahusiano yako na bosi wako, mahusiano yako na wafanyakazi wenzako, mahusiano yako na wafanyabiashara wenzako, mahusiano yako na wateja wako.
Na abiria kwenye daladala.
Utawawakia mpaka abiria. Unakuta wakati mwingine mtu ameingia kwenye daladala, unashangaa from nowhere jamaa anakugeukia, anakuakia, anakuakia. Yaani kitu kidogo tu mwambie anasogea kidogo hivi. Ah, unafikiri umekodisha hii? Kakodi taxi. Le. Unaona jamaa amekuakia ni kitu kidogo mpaka unajua jamani. Yaani kumwambia tu kwamba sogea tukae vizuri unanibana ni kosa. Kumbe tatizo chanzo sio wewe wala sio ile kusogea karibu. Huko nyumbani alikotoka. Huko kulikotoka, kama mke akiwa amefanya hajahusiana vizuri na mume wake, akienda kazini kama ni bosi, basi maumivu yale ambayo mke angeyapata wanayapata wafanyakazi, mpaka walinzi ambao mpaka wanashangaa, bosi leo kuna nini? What is happening? Yani bosi amekuwa kama pilipili, amekuwa mbogo. Kwa sababu tu kwamba kwa nini hujafagia mpaka saizi? Kumbe issue sio kufagia. Kwa nini ile faili umeliweka hapa badala ya kuliweka hapa? Kumbe issue ile sio faili. Ni kule kule nyumbani.
Nyumbani.
Mahusiano yakikaa vizuri, mambo mengi sana yatakuwa mazuri.
Kuna namna ya kuweza kumanage hizi stress ambazo unazipata nyumbani zisije ofisini na za ofisini ziende nyumbani. Kuna namna ya kufanya stress management kwamba ya nyumbani ya nyumbani, ya kazini ya nyumbani. Inawezekana hicho?
Ndio sasa tunachojaribu kukizungumza, kuboresha mahusiano.
Yeah.
Kwa sababu mahusiano yakiboreshwa, stress zinaenda chini.
Kuboresha mahusiano.
Mahusiano yasipoboreshwa, stress zinaenda juu. Na stress zikienda juu, zita affect nyumbani, zita affect kazini, zita affect kanisani, zita affect msikitini, zita affect majirani, zita affect kila mahali. Ukisha kuwa stressed, kila mahali kutakuwa affected. Sasa moja ya moto unaochochea stress kwenda juu ni swala la mahusiano.
Mahusiano.
Mahusiano yakikaa vizuri, hata uhalifu utapungua.
Mahusiano yakikaa vizuri, uchumi utainuka, kwa sababu watu watafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii, kwa ali. Lakini mahusiano yakiwa mabaya, mtu hata akienda kazini anafika analala, namkuta kwenye desk amelala, yaani yuko pale tu, afanyeje ni wajibu, lakini moyo wake, hisia zake haziko kazini kwa sababu ya mahusiano.
Lakini mwingine anakuwa kinyume, yani kwamba anaona afadhali aondoke nyumbani mapema saa 12 na arudi nyumbani ikiwezekana saa 7 usiku, lakini mali tu kwamba akae ofisini aepukane na maneno ama makelele ambayo yako nyumbani. Tuna tabia ama wake zetu, wenzetu wa kike jinsia nyingine wanakuwa na maneno mengi na kusema sana kiasi kwamba waume wao wenze wao hawarejei nyumbani mapema. Inawezekana sio mlevi kabisa wala baa haendi, lakini inabidi tu abaki ofisini aonekane kama shughuli nyingi. Hii ni yote ni kukwepa rabsha ambazo ziko nyumbani.
Ziko nyumbani
Nisaidie hapo, tunafanyaje kumfanya huyu mama amfanye mume arejee nyumbani? Maana yeye ndio sababu huyu arudi nyumbani, kwa sababu tu ya maneno yake makali ama namna ya kuwakilishaji, ana poor presentations.
makali.
Sio nikisema kitu gani unisaidie kisaikolojia hapo, tunafanyaje?
Kuna siku niliyozungumza nikasema mwanaume anamwogopa, anamkwepa mwanamke mkali, mwanamke mwenye maneno mengi. Kwa kina psychology wanaita a nagging woman. Mwanamke ambaye kila siku ni sumu kwa mwanaume. Mwanaume akiwa na mke wa aina hiyo,
Naomba rudia hapo, na mwanamama asikiliza hapo hichi kipindi. Nani baba mzazi, nani Saidi, mwingine nani hapo? Alexander Mhagama. Hebu sikiliza afu anambia baadaye mtapiga simu. Hapo nyumbani vipi? Una mwanamke mwenye anayechemka chemka sana? Je, unarejea nyumbani ukiwa na huru kufika nyumbani yako mwenyewe, umemuoa mwenyewe, umemtafuta mwenyewe, umemchumbia mwenyewe, mwenyewe, lakini sasa ndani huko huwezi kurudi hapa kaliki.
umemweka ndani mwenyewe, unapakimbia.
Hebu endelea hapo, umesema?
Mwanamume anamkwepa na kumwogopa mwanamke mkali mwenye maneno mengi, a nagging woman. Mwanaume anataka mwanamke mpole, mwanamke mnyenyekevu. That is how men are wired. Ndivyo ambavyo mwanaume, mfumo wa mishipa ya fahamu ya mwanaume imetengenezwa. Mwanaume hataki mabishano. Kwa mfano, mwanaume wa mama wengi sana anadhani kwamba ili mume wake aelewe ukweli lazima nibishane naye, nimweleze hapa, yani anajibu naye anajibu, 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 ili kujibizana. Mwanaume hataki kujibizana. Mwanaume hataki kufokewa. Mwanaume hataki kufokewa hata kama amekosea. Mwanaume haelewi somo kwa kufokewa hata kama amekosea. Somo la mwanaume linamuingia pale ambapo unaongea naye kwa utaratibu. Zile facts ndio zinaenda zinagonga mpaka kwenye moyo na kuwa na akili na kufanya changes na kufanya mabadiliko. Lakini ukifoka, ukimfokea kwa makosa aliyoyafanya au hata asiyoyafanya, zile waya zinapiga shoti. Kwa hiyo badala ya kukupenda ndio anakuchukia zaidi, ndo anakuona wewe ni adui zaidi. Kwa hiyo wamama wakiwa na hekima, ukajua hata kama tumekorofishana, mume wangu amekasirika, basi jua ni lazima ujiulize ni wakati gani mwafaka wa kuongea naye, ni wakati gani ambapo hasira zake zimetulia na hasira zako zimetulia, then you talk. Kuna tofauti ya kuongea na kufoka. Mwanaume hataki kufokewa, anataka aambiwe. Sasa kufoka sio kumwambia. Kwa hiyo wamama wakirekebisha hapo, basi wataweza kufanikiwa kumiliki wanaume. Hiyo ndio sababu wanaume wengi hawarudi nyumbani mapema.
Okay, inawezekana sasa huyu ni katika asilimia wanaume ambao wanadhani ambao hawataki mwanamke mwenye makelele. Inawezekana pia kuna mwanamke anamavoid mume wake katika hilo, lakini yeye ndio mwenye kilanga, yeye mwanamume. Yaani mwanamke anajitahidi kumavoid mume wake, lakini yeye ndio sababu ya kumfanya huyu mwanamke azungumze. Inawezekana ndio ikawa habit ya huyu mwanamke kuongea, lakini naye amejigundua hii kasoro, anajitahidi kumkwepa asijibishane, lakini yeye ndio mkorofi. Labda anarudi anamsemesha vitu ambavyo sivyo. Sijui nisaidie hapa, inakuwaje?
Sasa kumkwepa sio tatizo. Kwenye psychology tunasema wanandoa wanapaswa kuwa na muda wa kusikilizana, kuwa na muda wa kuongea pamoja. Kuna clip moja nimefundisha, nimesema mwanamume kwa siku anaongea maneno 6,000. Mwanamke kwa siku anaongea maneno 24,000 ambayo anatakiwa aongee, na sio aongee tu kama mwenda wazimu. Apate mtu wa kumsikiliza, apate mtu wa kumwambia leo nimekutana na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. They talk. Kule sasa kunajenga ukaribu, kunajenga mahusiano, kunawaleta hawa watu pamoja, kunafanya zile tofauti zao zilizokuwa kubwa, ina neutralize, inapunguza makali ya utofauti na kupunguza ile distance ya mume kuwa kule kumavoid mke au mke kumavoid mume. Wanandoa wanapokuwa na muda pamoja wa kuzungumza mambo yanayohusu vitu tofauti tofauti, hiyo ni moja ya pillars za kujenga ndoa, ni nguzo za kujenga ndoa.
Wa kuzungumza, nguzo za kuzungumza,
Wanandoa wengi katika siku za leo tunaishi katika dunia ambayo ni busy. Wanakurupuka asubuhi, kama vile mimi nimetoka alfajiri, niacha mke wangu kalala, macho watoto wamelala, kwa foleni ili nifike kazini mapema. Alafu unakuta labda jioni tena unachelewa, unafika nyumbani tena umechoka au nini, alafu unaona unafikia tu moja kwenye TV, taarifa habari, umekula, umeingia kulala. Hakuna muda wa kuzungumza.
wa kuzungumza.
Hiyo ni sumu. Hiyo ni sumu ambayo itaanza kuongeza distance, itaweza kuweka umbali kati ya mume na mke. Itaanza kuweka mpaka kati ya mume na mke. Kitendo tu cha kutokuwa na muda wa kuzungumza. Kwa hivyo lazima muda wa kuzungumza uwe mara mbili, uwe naturally, yani kwamba mjikute tu mmekaa mnaongea tu vitu vya kawaida ambavyo hamkupanga. Lakini pia aina ya pili lazima iwe planned, kwamba hii wiki I've been so busy, nimekuwa busy sana. Sasa I think you need to create, yani lazima sasa utengeneze mwenyewe kwa makusudi, kwa sababu unaona shughuli ni nyingi, kazi ni nyingi na haziishi, na unajua kabisa kwamba mkikosa muda wa kuzungumza pamoja itaongeza ule ukubwa wa tatizo, na hilo litakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wanandoa wajifunze kutafuta kwa nguvu zote time together, ikiwezekana nyumbani pale, ikiwezekana once in a while kutoka kabisa hata nje ya familia. Wakati mwingine namwambia mke wangu tunabidi sasa weekend hii tutoke, mimi na wewe twende tu nje tukakae, tuongee tu mambo ya maisha, mambo ya matukio, mambo ya malezi, mambo ya nini. Kule kukaa karibu, kuongea, kushare, kuchati kunapunguza migogoro, kunawaleta pamoja na kunafanya mahusiano yaweze kudumu.
Aha, umezungumza kwamba mwanamke anaongea maneno mengi zaidi na mwanamume anaongea maneno machache, kati ya 6,000 na shilingi ngapi unasema?
Mwanaume anaongea maneno 6,000 kwa siku.
6,000 kwa siku. Mwanamama anazungumza maneno 20,000.
Mwanamama anaongea maneno 24,000.
Sasa kusikiliza, mimi nao muda kweli kusikiliza maneno hayo yote. Hapa ina maana hapa tukikaa tukizungumza, ninachotaka kujifunza, mtaka kujielewa kwamba mwanamke anapenda kusikilizwa.
Yes. Kwa sababu ndo anayo mengi.
Anapenda kusikilizwa.
Anapenda kusikilizwa na ndio ana maneno mengi.
Sasa nitasikiliza na vitu vingine.
Na wanaume hawataki kusikiliza. Moja ya shida kubwa inayowakabili wanaume ni kusikilizwa. Hawataki kusikiliza. Kwa sababu, kwa nini hawataki kusikiliza? Kwa sababu mwanamke, haya maneno 24,000 nimeyazungumza kwenye ile clip kwamba haya maneno 24,000 sio yote ni point. Yaani asilimia kubwa ya haya maneno 24,000 ni pumba.
Hiyo clip anayezungumza, teknolojia ikiniruhusu tunakuicheza hapo uitazame, iweze kuangalia wakati anatoa elimu hiyo sehemu nyingine, tutakuicheza sehemu hii hapa, lakini teknolojia ikikubalia basi tunakuisikiliza. Wakati tunahangaika na teknolojia tuipate hapo, nitaendelea kuuliza maswali kadhaa na tutakuwa na sehemu nyingine, lengo tuweze kufikishia ujumbe wa watazamaji wetu na waelewe kwamba nani anazungumza hapa. Ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia na mahusiano, mwalimu na mchungaji anazungumza wakati huu. Sasa
Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba yale 24,000 kinachofanya wanaume wengi wasitaki kusikiliza wake zao au wanawake zao, kwa sababu asilimia kubwa ya hayo maneno ni pumba, ni pointless.
ndio.
Lakini kwa mwanamke ni ya muhimu kwa sababu ndio yanafanya hisia zake, yanamfanya emotionally aweze kuwa settled. Akipata mtu wa kumsikiliza hata kama hayana maana. Anataka mtu na kumsikiliza, sio kama unasikiliza huku unaongea na simu. Unasikiliza huku unaangalia TV, unasikiliza huku unasoma gazeti, anaongea, nakusikia, ongea ongea ongea. Anataka ustop everything. Uache simu, uache gazeti, uache TV, mpe full attention, not divided attention. Umsikilize aongee. Mambo mengine wala sio ya muhimu.
Lakini ndio inatakiwa yatoke. Na yakitoka emotionally anajisikia raha, anajisikia raha.
Sasa ninao huo muda kweli wa kusikiliza? Ninao huo muda kweli? Sasa kwa nini uchukue nafasi hii sasa kuwafundisha na wao kusummarize haya maneno? Wawe very summary ili nielewe.
Muda unao, kama ulipata muda wa kumchumbia mpaka wa kumuoa na kumtoa kwao na kumleta huku. Sisi Wakristo kwenye viapo vya ndoa tuna kiapo kimoja tunasema nitakuwa tayari kukupenda, kukuvumilia, kukuwa na wewe katika raha na shida na nini na nini, niko tayari kukupa raha, kukufurahisha. Hayo yote tunaweka kwenye kiapo. Kwa hiyo kama nimeapa kwamba niko tayari kuwa katika raha na shida, kumvumilia, kufanya nini, ni moja ya tiba kwamba kumbe akiongea sana anapunguza stress. Akiongea sana sumu zinatoka ndani mwake, anakuwa normal. Kumbe akiongea sana akapata nafasi, nikapata nafasi ya kumsikiliza, inanifanya hata mimi mwenyewe maisha yangu yaweze kwenda vizuri, inanifanya hata mimi mwenyewe niweze kuwasiliana naye vizuri, niweze kuhusiana naye vizuri, inaniletea hata mimi mwenyewe faida kwa sababu nimepata nafasi ya kumsikiliza, ametoa zile sumu, ametoa mambo ambayo yalikuwa ni kero kwake, na sasa hata mimi mwenyewe katika mahusiano yangu mimi na yeye vitu vingine vitaenda vizuri kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kumsikiliza na kujua hasa nini ambacho ndio kinamtatiza, ambacho kimekuwa ni sumu kwa. Kwa hiyo wanaume ni washauri tu kwamba pamoja na ubize na mambo mengi, lakini tu create nafasi ya kuzungumza. Kwa sababu kwenye ile clip tutakaposikiza nimetoa angalizo. Nimesema hivi, kama wewe huna muda wa kumsikiliza mkeo, kule nje wako wanaume wanao huo muda.
Lakini sasa ngoja nikueleze. Tuzungumze hapo hapo.
If you don't have that time, there are other people. They do have that time.
Twende hapo hapo. Huyu ambaye ana nafasi, anao muda wa kusikiliza maneno ya mke wangu, na yeye ana mke wake. Sawa? Na yeye pia hana muda wa kusikiliza maneno ya mke wake. Kuna vitu vinaingia hapo. Sasa hapa swala ni yeye kuwa tayari mtu mwingine asikilize maneno yake ama yeye atambue, kwa sababu vitu viko temporary. Hata mimi inawezekana mwanzo wa mahusiano tunaanza nilikuwa na muda sana kusikiliza maneno, lakini kutokana na majukumu, familia, na mimi ndo kichwa. Jana juzi kuzungumza kwamba mimi ndo kichwa cha mahusiano, ni mambo yamekuwa mengi. Hasa mbona aha, siku hizi unisikilize, anatani hivi, anaweza kutafuta mtu gani anayemsikiliza. Sasa hapo hebu nisaidie, kwa sababu akina mama wanasikiliza hapa na watatake advantage kuona aha, unisikilize.
Ngoja nipeleke kule.
Hebu kama hujazungumza, hebu tuangalie namba moja, ikiwa naamini kama itakuwa iko tayari, Mungu atujalie watazamaji wetu wasikilize hiyo, alafu baadaye twende kwenye namba 2 itakuwa namba gani? Tazama hii hapa.
Wanasaikolojia wanasema utafiti unaonyesha ya kwamba mwanaume kwa siku anaongea maneno yasiyozidi 6,000. 6,000 words kwa siku.
Moja baada nyingine.
Mwanamke anaongea maneno yasiyopungua 24,000 kwa siku. Mwanamke anapaswa aongee maneno yasiyopungua 24,000 kwa siku ili aweze kuwa mwanadamu wa kawaida, aweze kuwa mwanamke wa kawaida. Haya maneno 24,000 sio yote kwamba ni pointi. Asilimia kubwa ya haya maneno 24,000 ni pumba. Yaani asilimia kubwa ya haya maneno hayana pointi yoyote, ni pumba tupu, hazina umuhimu wowote wa kusikiliza. Na ndio maana wanaume huwa hawataki kusikiliza. Mwanaume anataka summary, anataka uchambue chambue makorokoro yasiyo na maana yote. Hapa leta pointi. Ulivyokuwa haupo, DAWASCO wamekuja wamesema tusipolipia bili watakata maji wiki ijayo. Hiyo ndo anataka kusikia, hiyo ni point. Kwa hiyo mwanaume mwenye hekima ni yule ambaye atakubali kutoa masikio yake kumsikiliza mkewe kwa pointi chache sana alizonazo, au hata hamna point kabisa, lakini awe tayari kusikiliza na kubeba ule mzigo wa pumba zote, na bila kuzionyesha kwamba hizi ni pumba. Angalizo kwa wanaume, kama wewe una muda wa kumsikiliza mke wako, kama wewe una muda wa kumsikiliza mke wako, kuna wanaume wanao huo muda wa kumsikiliza. Kanisani wapo wenye muda wa kumsikiliza, Kazini wapo wenye muda wa kumsikiliza. Kwenye daladala wapo wenye muda wa kumsikiliza.
Haya, wangapi wako tayari wakwe zao wakasikilizwa baba? Wangapi hapo? Haya, tuiache hiyo. Hebu tuzungumze. Bado tunazungumza mahusiano na maisha.
Na maisha.
Kwenye maisha kuna masuala ya uchumi. Kuna wakati mimi sina uwezo wa kifedha na mke wangu yeye anafanya mambo yake ya SACCOS, anafanya mambo yake ya ujasiriamali, ana fedha. Ama mimi nina fedha, wakati huu sasa mke wangu hana fedha. Kwa hiyo kuna shida hapa, kuna namna ya kusaidiana. Hebu naomba kita hapo uzungumze namna gani hawa katika mahusiano hapa, mtu mmoja na mwingine, mke na mume waweze kusaidia kiuchumi. Karibu.
Unajua, tunaamini kwamba mke na mume wanapooana wanaunganishwa, wanakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Kwa sisi Wakristo kuna andiko kabisa linasema kwamba anaacha baba na mama na kuungana na mke wake, wanakuwa mwili mmoja. Naamini kwa Waislamu pia na dini zingine labda huenda ikawa hivyo. Kwa hiyo kama hawa wanandoa wameunganika, wamekuwa kitu kimoja, maana yake ni kwamba wanalala kitanda kimoja, wanalala chumba kimoja, wanashare vitu vingi kwa umoja. Inatarajiwa kwamba mmoja akiwa na shida, kwa sababu ni kama vile umwili kwamba kidole kikiwa kina shida kimejikwaa kwenye kucha, basi mwili mzima unapeleka attention kusaidia pale palipokuwa na shida, kwa sababu ni mwili mmoja, ni viungo tofauti, lakini mwili ni ule ule. Sasa mume na mke wanapaswa, mmoja anapokuwa na shida, mume ndo awe wa kwanza namba moja wa kumsaidia. Mke anapokuwa na shida ndo awe wa kwanza kumsaidia. Lakini siku za leo mahusiano yameendelea kuharibika kiasi kwamba mume akiwa na shida ya fedha na mkewe anazo, mke badala ya kumsaidia mumewe anamkopesha. Tena mimi nilifanya counseling moja ya wanandoa moja, anasema huyo baba anasema mke anamkopesha kwa maandishi kwamba tunaandikisha, naandika hapa, naandika mimi Albert Kilala naahidi nimekopa leo mke wangu kiasi fulani nitazilipa, nisipozilipa peleka serikali za mitaa, wanaandikisha na saini pale. Sasa huyu ni mke, huyu ni mume, badala ya kusaidiana kumekuwa na kukopeshana, mahusiano yameendelea kushuka. Na hiyo inapelekea kwamba sasa trust, kuaminiana pia kuna shuka. Mkishaanza kukopeshana huwezi kumsaidia, lazima umkopeshe. Inapelekea sasa hata kwenye kumwamini, ile trust inaharibika. Ndio maana leo hii nimezungumza pia kwenye moja ya clip zangu kwamba wanandoa leo hii hawana hela moja. Yaani hela ya baba ni ya baba, hela ya mama ni ya mama.
Ya mama ya mama.
Kila mtu usiniingilie, yani hela yangu mimi niachie nifanye ninavyotaka mimi. Hela yangu mimi niachie ninavyotaka mimi. Ingawa wamama wanaonea wa baba. Sababu unakuta anafanya kazi, anapata mshahara. Sasa mshahara usiniingilie. Ila ikifika wakati wa shule, sasa watoto wanatakiwa waende shule. Kodi inatakiwa ilipwe. Sasa hujaacha hela ya chakula. Lakini sasa nazungumzia ni kwamba siku za leo hela haiko moja tena. Kuna usiri mwingi kati ya mume na mke. Nilikuwa nafundisha kwenye ile clip, utaona niliwauliza wale wanandoa, nani hapa anajua pin number ya ATM za mume wake? Mama mmoja akasema subutu, ujue utanaswa kibao mara moja. Yaani unatafuta kujua pin number ya mume wako ya nini?
Lakini hapa kuna kitu tuangalie, matumizi, priority. Kuna matatizo ndani ya nyumba, kuna mahitaji, uhitaji wa fedha. Lakini hitaji ambalo analo mke wangu halina uzito kama hitaji alilonalo baba mwenye nyumba kulipa nyumba yake. Ama hitaji alilonalo mke wangu sio sawa kama la kulipa ada ya mtoto. Yaani yeye anahitaji, ana kitchen party, ana harusi, anataka sare avae apendeze, lakini mbele kuna
Kuna tukio la muhimu, kuna hitaji la muhimu.
la muhimu. La muhimu. Ama mimi nikipata pesa yangu yote namkabidhi yeye, lakini yeye namna kuitumia ana miss, haijaisha ile mshahara ushaisha, ile pesa imekwisha, imekwenda.
Nakuta kabla hata tarehe 10 mshahara ushaisha, alafu anarudi kwako anakuambia sasa inatakiwa hivi, inatakiwa hivi.
Natoa tu mfano kutokana na mazingira yalivyo. Inawezekana na vile vile mwanamume anaweza kaa hapewi pesa na mkewe labda kutokana na aina ya matumizi alionayo, labda ni mlevi sana au labda pesa anapata lakini haonyeshi matokeo ya ile pesa aliyopewa na mke wake.
Ana misuse.
Hebu tuzungumzie hapa sasa, kwa sababu sio tu swala nahitaji pesa unipe, yani kwamba iko tu nipewe ama nikupe au nipewe, yani kwamba kuwe na results, kuwe na matokeo ya ile pesa iliyotolewa. Inawezekana mara kwanza hapakuwa na matokeo ya pesa niliyokupa, ya pili, ya tatu, nitakupaje tena pesa? Hebu tusaidie hapo.
Ndoa inahitaji mazungumzo, ndoa inahitaji maelewano. Kama kuna dosari, kama kuna tatizo, tatizo lishughulikiwe, maisha yaendelee. Maisha yasisimame kwa sababu ya tatizo. Kwa hiyo kama kuna udhaifu kwa mke katika matumizi, kwa hiyo tunakaa chini tunasema okay, sasa nilikupa zile hela, hebu nipatie taarifa 1 2 3, hii hapo uli misuse, hapo uli misuse.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ya kuweka
Na hapo sasa dokta, nadhani ndo tatizo litakuja. Utakuja kunihoji. Ulinipa kwa unanyanyasa. Yaani kwa mimi unanyanyasa? Mimi natoa shilingi ngapi humu ndani? Wewe mtu umenipatia ile 100,000 na huko pande pili. Jamani huniamini. Yaani mimi kila kitu nimeandika na karatasi hii hapa na tarehe, umeona? Huyu naye anapili kwenye unyonge, kuwa mpole. Inakuja ile huruma sasa kama namnyanyasa. Kwenye kuhoji ndio shida inapoanzia.
Kwanza nataka ujue kwamba ujumbe wowote unaotoa unategemea sana package ya ile ujumbe jinsi unavyo present ule ujumbe. Unaweza ukawa na ujumbe mkali wa kuumiza, lakini ukiutengeneza kwenye package nzuri ukamfikia mlengwa na anapata somo linalotakiwa. Lakini ujumbe unaweza ukawa ni mzuri sana ambao ukimfikia mlengwa akafurahi sana, lakini the way approach uliotumia kuufikisha ule ujumbe, hata ule uzuri wake pia unapotea. Badala ya kuleta furaha unaleta huzuni, ingawa ulikuwa ni ujumbe mzuri. Lakini unaweza ukatumia ujumbe mzito mkali bado ukaleta furaha. Inategemeana unaupaki vipi, una present vipi lile jambo.
Uwakilishaji wako unakuwa gani? Mpenzi, tazama clip hii hapa. Baada hii tutakwenda mapumziko mafupi. Baada hapo tutakuja sehemu ya pili, tutazungumza ili na wewe upate nafasi ya kuwa sehemu ya kipindi hiki. Tazama clip hii hapa ambayo inazungumza masuala ya mahusiano na maisha, lakini katika masuala ya fedha, kukopeshana. Tazama hii sehemu.
SACCOS. Baba na mama wanakopeshana, hakuna kusaidiana. Yaani hata mume akiwa na shida, mke hawezi kumsaidia, ila sana sana kama atamsaidia atamkopesha. Ndoa nyingi leo ziko kwenye changamoto nyingi. Mumeo anazo ATM kadi zake, unajua password yake, kwa sababu ATM yote ina PIN number. Unapoenda kutoa hela lazima uwe na PIN number, neno la siri, neno la siri la ATM. Unajua mume wako alishakwambia, mke wangu ATM yangu ndo hii hapa na neno lake la siri ndo hili. Wachache, wachache. Walio wengi PIN number ya mwanaume utaanzia wapi kuijua? Na hata ukiulizwa utanaswa kibao, unataka ya nini? Mwizi wewe, mtoka ukaibe hela. They are not together. Ukija kwenye simu kuna M-Pesa, kuna Tigo Pesa, lakini mke huyu anajua makovu, idadi ya makovu ya mume wake yote anayajua. Sisi hapa tukikuona umevaa suruali hatujui kama una makovu, lakini mkeo anajua hapa kwenye paja kuna kovu, huku kwenye kalio, huku ulichomaga, ulipigaga mshale ulipokuwa unaiba mapera wakati mtoto, kuna kovu. Sisi hatujui wala hatuyaoni, mkeo anayaona na anayajua, lakini mkeo hajui pin number, maneno manne tu. Anajua idadi ya makovu yote ulionayo, lakini hajui zile herufi 4 za kukamilisha pin number ya ATM yako, hajui, wala simu zako hajui. Kwa hiyo ule umoja kwenye ndoa uko wapi sasa? Ile oneness, kwamba si wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Ule umoja sasa uko wapi? Umoja ule uko wapi? Shida mawasiliano hakuna. Wanandoa hawako kwenye ukurasa mmoja, na hiyo ni tatizo. Mama ana mipango yake, baba ana mipango yake. Mama ana mipango yake ambayo hataki baba aiingilie. Baba ana mipango yake ambayo hataki mama aiingilie. Na kwa sababu hiyo kumesababisha ku slow down maendeleo, kumefanya maendeleo yaweze kuwa kwenda taratibu, na hata yanapopatikana yanapatikana kwa nguvu kubwa na maumivu makubwa. Kumbe kama kungekuwa na mawasiliano mazuri na mashirikiano mazuri, kungekuwa na maendeleo mengi sana kwenye familia.
Kulikuwa na furaha nyingi sana kwenye familia. Leo hii ndoa nyingi kama nilivyosema haziko pamoja. Wanaishi pamoja lakini hawana umoja.